Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Sabato njema, tunatumaini ulikuwa na sabato nzuri sana siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia kila siku saa 2 usiku. Na somo la wiki hii tuko kwenye somo la pili katika hii lesoni ya mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Tutakuwa tunapitia katika Injili ya Yohana. Kama bado hauna nakala yako ya lesoni, unaweza ukaipata kanisani kwako au kanisa lolote la Adventista wa Sabato, lakini pia unaweza ukatumia Biblia yako katika kujifunza pamoja nasi. Somo la pili ambalo tunalianza leo linasema ishara za uungu. Ishara za uungu. Fungu la kukariri linatoka Yohana 11 mstari wa 25 na 26, linasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Kaka Julius, tupatie ombi.
Asante. Basi tupate ombi. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tangu katika somo la wiki iliyopita. Tufundishe tena kuhusu ishara za uungu katika kitabu cha Yohana. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Ishara za uungu. Tumeona wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea ishara zinazoonyesha njia, na njia hiyo tumeshaiona katika wiki hiyo, na hapa tunaona kumbe hizi ishara pia zilikuwa zinaonyesha uungu wa Mungu mwenyewe, kama Yohana alivyotambulisha katika mwanzo wa Injili ya Yohana kwamba yule neno, hapo mwanzo palikuwa na neno na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa tunaona kumbe Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Kaka Lucas, hem tuambie hapa tutakuwa tunaona nini katika somo hili la wiki hii?
Okay. Somo la pili ni very interesting sana kwa sababu tunakwenda kumuona Mungu katika sura yake ya pili. Kristo katika sura ya pili, kwa sababu tumezoea kumuona Kristo kama binadamu, si ndio? Mpaka kuna wengine ambao wamefika mahali, ni mafundisho ambayo ya dogmas ambazo zipo, watu wakimtazama Kristo kama binadamu, Kristo kama nabii, wanaishia hapo. Lakini interesting ni kwamba leo tunakwenda kumuona Kristo kama Mungu. Kwa ishara za uungu wa, tena mimi naongeza hapo, ishara za uungu wa Kristo.
Amen, amen.
Yeah. Kwa hiyo tutakwenda kuona namna mbalimbali ambavyo Mungu Kristo anajifunua kwa watu, kwa wanafunzi kwamba yeye ni Mungu.
Ni Mungu.
Wakati mwingine wasione, wakati mwingine, lakini kama wangalikuwa makini, kuna namna ambavyo Kristo alikuwa na anajifunua. Kwa mfano, ukisoma fungu la kukariri, anasema Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo. Mimi ndiyo huo ufufuo.
Ufufuo.
Ni nani ambaye kati ya wanadamu anaweza akatoka akatangaza kwamba yeye ndio huo ufufuo?
Ufufuo.
Nani mwenye uwezo wa kufufua isipokuwa Kristo ama Mungu mwenyewe?
Na si tu kufufua, yeye ndio ufufuo mwenyewe
Ehe, yeye ndio huo ufufuo mwenyewe na uzima.
na uzima. Sio tu kwamba anatoa uzima, ila ni uzima.
Na uzima, si ndio? Wakati binadamu wa kwanza anaumbwa, si ndio? Stage zile alipuliziwa nini,
Pumzi.
Pumzi.
si ndio?
Ndio.
Ni Mungu na binadamu aliyekuwepo na Adamu kupumzia pumzi. Alafu ndo anatutangazia leo kwamba ndio huo uzima, ufufuo na
Pumzi ya ufufuo na uzima.
Uzima.
uzima. Kwa hiyo Mungu anajitanabaisha, Yesu anajitanabaisha, jamani, mimi ndio Mungu. Isipokuwa wakati mwingine si kwa maneno sana na kwa vitendo, lakini watu hawakuweza kuona. Nashukuru sana.
Haya, Kaka Julius, hem tuambie kuhusu hili neno ishara.
Naam, mwenyekiti.
Je, hizi ishara tumeona kitu kama hicho kwamba ishara, je, ni miujiza au ishara ni kitu gani ambacho kinaashiriwa hapa?
Asante mwenyekiti. Ishara za uungu wa Kristo. Mwalimu ametangulia kutuambia hivyo.
Uungu wa Kristo.
Sasa hizi ishara niseme ni kwa kifupi tu, ni mambo ambayo Yesu alikuwa akitenda na yakidhihirisha nguvu zake za kiungu. Ni ishara ni kama alama, Na ila hapa tuongelee alama labda za barabarani kama tulivyosomea, tulivyojifunza somo la wiki iliyopita kuhusu ishara zinazoonyesha njia ambazo zinatuelekeza kwa Kristo. Sasa hapa ni ishara zile zile zinazotuelekeza kwa Kristo, lakini zikitufunulia kwamba sio tu kwamba huyu ni wa kawaida, ni kweli ni kaka yetu, lakini asili yake hasa ni uungu.
Amen.
Asante mwenyekiti.
Je, kuna kitu kingine unaweza ongezea hapo?
Okay, labda nisome fungu ambalo umelitaja. Ukisoma Yohana sura ya kwanza na kuanzia aya ya kwanza hadi ya tatu, unasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana anaanza kutuambia habari za Injili kwa namna ya pekee sana. Kwanza kama mtazamaji alikuwa pamoja nasi katika somo lililopita la robo iliyopita, Injili ya Marko. Marko anaanza kwa kusema Injili ya Yesu Kristo. Sasa anamtaja Yesu kama Kristo, na katika kitabu chake chote anataka kumweleza Yesu kama Kristo mwana wa Mungu. Na sasa Yohana yeye anatupa picha nyingine ambayo ni ya ndani zaidi, kwamba si kwamba huyu Kristo si tu kwamba anaishia kuwa Kristo, ila ni Kristo mwana wa Mungu, lakini yeye ndio ufufuo na uzima, lakini pia yeye ndio Mungu. Alikuwa neno, alikuwa kwa Mungu, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anataka kutupa historia kwamba Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuwepo. Asante mwenyekiti.
Asante sana kwa huo mchango mkubwa. Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena kujifunza pamoja nasi katika wiki hii kwamba ishara za uungu. Tuone kwamba Mungu alikuwa anaashiria, yani nini alichokifanya kikaashiria kwamba yeye ni Mungu. Basi tupate ombi la kufunga. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa tunaendelea kujifunza kwa maandiko yako na pia utaendelea kutufundisha tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Bwana Yesu, amen.
Amen.